Tuone vile madhabahu yanavyoinuliwa katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yeyote ana madhabahu, madhabahu ya kutoa matoleo yake na kwenda kuabudu mahala pale. Yule mwanadamu anakuanga chini ya kuteswa, chini ya kuangaishwa, chini ya kuumishwa na hata chini ya kuonewa. Madhabahu yeyote inapoinuliwa huwa inainuliwa kwa kusudi fulani, na ndiyo maana nimesema wiki hii ujumbe ni kuinua madhabahu katika maisha yetu, ili tuwe na madhabahu ya kututetea na madhabahu ya kusimama katika maisha yetu. Tunaenda kwanza kuangalia kitabu cha Genesis, ama kitabu cha Genesis 8 mstari wa 20 hata 22. In the book of Genesis chapter 8 verse 20 to 22. Ama na Kiswahili inaitwa Mwanzo. Mwanzo 8:20 mpaka pale 22. Nataka tuangalie jinsi mtumishi wa Mungu alivyoinua madhabahu Nuhu alipotoka katika safina. Na ndiyo maana kila mara nawaambia kwamba unapoingia katika shida, inua madhabahu ya kutoe katika shida ile. Naomba unisomee kitabu kile na Bwana Mungu apate kukubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Weka mkono, sema nitainua madhabahu yangu leo.
Nitainua madhabahu yangu leo.
Naomba usome.
Mwanzo 8:20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatoa katika kila mnyama aliye safi.
Ndiyo.
Na katika kila ndege aliye safi.
Ndiyo.
Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Endelea.
21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kufanya nini?
Ya kumridhisha.
Ndiyo.
Bwana akasema moyoni.
Ndiyo.
Sitailaani nchi tena.
Sitailaani nchi tena.
Baada ya hayo. Kwa sababu ya wanadamu.
Kwa sababu ya wanadamu.
Maana mawazo ya moyo wa wanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Ndiyo. Mwanadamu mawazo yake tangu ujanani ni mabaya.
Wala sitapiga tena.
Wala sitapiga tena.
Baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Ndiyo. Ndiyo.
22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku, havitakoma.
Ndiyo. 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 Havitakoma. Sema amen. Huyu ni Mungu alipokasirika sana kwa ajili ya maovu ya mwanadamu. Mwanadamu alipofanya dhambi ya uwazi, wakakosa kumwabudu Mungu katika kweli, wakaenda kinyume na taratibu za kiungu. Wakati yule waliposaliwa Wahanaki, wana wa Mungu walipotembea na wanawali wazuri, wakazaa watoto na wao. Mungu aligaidi kumuumba mwanadamu kabisa, na Mungu akaja akaipiga dunia kwa maji. Akamwambia Nuhu, jenga safina. Katika karne ya leo safina ni kanisani. Nuhu akajenga safina, na Nuhu alijenga safina kwa miaka mingi, tena kwa taabu sana. Na wakati ulipofika na ulipoandia, Nuhu alipomaliza kazi yake, Mungu alimwambia, chukua wanyama wawili wawili, ingisha ndani ya safina, kisha wewe na mkeo na vijana wako watatu na wake zao mutaingia ndani ya safina. Wakaingia ndani ya safina watu wanane na wanyama wawili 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 wawili, wote wakaingia ndani ya safina. Na baada ya siku zile mvua iliponyesha, Mungu akaua wanadamu wote. Mungu akaangamiza wanyama wote. Wote ambao hawakuingia kwa safina waliangamia wote duniani, hakubaki hata moja tena chini ya jua. Lakini ndani ya safina palibaki Nuhu na wanaye vijana watatu na wake zao pamoja na mke wake Nuhu na wanyama wawili wawili. Haleluya! Lakini siku ilipofika mwisho, walipotoka ndani ya safina, kitu cha kwanza Nuhu alifanya, alimjengea Bwana madhabahu. Alimjengea Bwana nini? Sema kwa sauti, madhabahu. Alimjengea Bwana nini? Madhabahu.
Hiyo ndiyo kusudi la kwanza ambalo Nuhu alifanya kwa Bwana, na Nuhu ndiye alikuwa mtu wa kwanza katika Biblia ya wakati ule kujenga madhabahu. Madhabahu ya kwanza tunayaona kwa Nuhu. Madhabahu ya kwanza tunayaona kwa Nuhu, kisha madhabahu ya pili yanaendelea kujengwa na Ibrahimu aliyetoka katika uzao wa Nuhu. Haleluya! Maandiko yasema ya kwamba Mungu Nuhu akajenga madhabahu, akaingia ndani ya wale wanyama aliyoingia nao ndani ya safina, akamtoa kila mnyama aliye msafi, akamsinja juu ya yale madhabahu. Niangalie vizuri hapa, akasinja juu ya yale madhabahu, na aliposinja wale wanyama juu ya yale madhabahu, maandiko yasema ikatoka harufu ya kuridhisha, ikatoka harufu ya kuridhisha. Bwana akaisikia ile harufu. Ile harufu Bwana alipoisikia, maandiko yasema ya kwamba Bwana akasema, sitailaani nchi tena kwa maji wala kwa moto. Oh my God, ni nini kimefanya Bwana ape? Amesikia harufu ya sadaka iliyotolewa kutoka moyoni mwa Nuhu. Katika jina la Yesu, sadaka yeyote utakayotoa, sadaka zote tunazotoa kwa Bwana leo na imuridhishe, leo na imuridhishe Bwana akiwa amekalia kiti cha enzi. Tunapomwimbia tunatoa sadaka, tunapoomba tunatoa sadaka, tunaposifu tunatoa sadaka, tunapokuja kanisani tunatoa sadaka. Ninaomba jioni ya leo Bwana na apokee sadaka yetu. Bwana na apokee sadaka ya mahubiri yangu. Bwana na apokee sadaka ya kila moja katika jina la Yesu. Na mtu wa Mungu aseme amen. Sadaka ya kuridhisha ikapita katika pua la Mungu, akaishikia harufu iliyopendeza, harufu iliyomtukuza Mungu wa mbinguni. Kanisa, tunateswa na Shetani, maana wengi wetu hatuchochei madhabahu yetu kwa vyovyote. Hatuchochei madhabahu yetu kwa vyovyote, wala hatuyafanyii kazi inayostahili, mbali tunaishi maisha ya kulalamika. Mstari wa 20 unasema ya kwamba Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa hivyo kuna sadaka zingine sio safi. Kuna watu wanakuja kanisani, lakini sadaka za mioyo yao sio safi. Wamekuja wakiwa na kusudi baya, wamekuja wakiwa na mawazo machafu, wamekuja wakiwa na nia mbaya. Lakini maandiko yasema ya kwamba Nuhu alitoa sadaka iliyo safi. Ni mara ngapi tunatolea Bwana sadaka hata za mali zetu ambazo sio safi? Ni mara ngapi unatolea Bwana sadaka ambazo hata asina sauti katika ufalme wake? Ni mara ngapi unamtolea Bwana sadaka isiyokuwa na manukato? Unamletea pesa madhabahuni, lakini ile fedha haina hata sauti. Ile fedha umetoa tu kana kwamba unatupa. Unakuja kanisani au kuji kwa moyo uliokunjuka, unakuja kujaribu uonekana kwamba Bwana atasikia maombi yako, na asiposikia unawaendea waganga. Yaani vile umeketi hapo wewe haujaketi hapa kwa moyo, umeketi kwa kujaribu. Ikiwa unataka Mungu naye mwabudu akutendee ndani ya jina la Yesu, toa sadaka ya nafsi yako, toa sadaka ya nafsi yako, toa sadaka ya moyo wako, na iwe safi katika jina la Yesu. Haleluya! Sadaka ya moyo, wacha nikwambie, Nuhu alitoa, maana alitoa sadaka safi, sadaka safi. Naposimama kwa haya madhabahu, kanisa, sisimami kwa sababu ya fedha. Nimetoa moyo wangu kutumikia watu wa Mungu, nimetoa uhai wangu kumtumikia Mungu. Nimeamua liwe liwalo, lazima nimtumikie Mungu kwa moyo wangu wote.
Ndiyo maana nimeshinda pale kuhudumia watu siku ya leo, na watu wengi na wahudumia, hata sadaka ya kumpa Mungu hawana. Mimi nimejitoa kama sadaka, nihudumie watu wa Mungu wafunguliwe, nihudumie watu wa Mungu wawekwe huru, nihudumie watu wa Mungu wajielewe, nihudumie watu wa Mungu wamuone Mungu. Samueli akasema, asha mimi Baba sitafanya dhambi ya kutowaombea Mungu. Hakika kanisa nitawaombea, nitaombea maisha yako yafunguliwe, nitaombea jamaa lenu lifunguliwe, nitaombea biashara yako ifanikiwe, nitaombea nafsi yako mpaka ilivyo ufalme wa mbinguni. Haleluya! Weka mkono wako, sema, e Bwana Yesu, unisaidie nitoe sadaka ya moyo wangu. Moyo wangu nikupe kabisa, nafsi yangu nikupe yote, maisha yangu nikupe yote, kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Amen. Yaani Nuhu alitoa kila mnyama aliye safi, hakutoa tu atoe. Wakati mwingine kanisa, mnapotoa sadaka fikirieni hata nyinyi wenyewe. Kuna sadaka zingine mnatoa ambazo ni vilema, hata havina sauti mbele ya macho ya Mungu. Wewe tu nafikiria nimetoa, lakini hujatoa. Wacha sadaka ya fedha, hata ya nafsi yako mwenyewe hujatoa. Nakwambia wengi wanakuja, hawakuji na sadaka ya moyo wala nafsi, wanakuja kumjaribu Mungu, waone kama atafanya, na asipofanya wanakimbia kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanazunguka kila mahali wakitafuta. Maana Mungu anaangalia moyo. Usifikirie Mungu anaangalia moyo. Muangalie mwenzako, mwambie Mungu anaangalia nafsi yako ilivyo. Bwana asifiwe sana. Yaani Nuhu alipotoka ndani ya safina alitoa sadaka iliyo safi. Sema sadaka safi. Na alichagua wanyama wazuri akajenga madhabahu. Wengi wenu hapa hata hii madhabahu peke yake hawajui. Hii madhabahu haijakujua bado, maana haijakula sadaka yako. Haujatoa sadaka inayoweza kuongea kwa Mungu kwa ajili ya maisha yako wewe bado. Bado. Maana hii madhabahu inaongeanga kwa ajili ya maisha ya watu. Na hii madhabahu imewekwa ndani ya mtumishi wa Mungu. Na popote unaabudu kanisani kwenu, nataka nikuambie leo, kama utoangi sadaka za kuridhisha Mungu, sadaka ya nafsi yako, sadaka ya kumsifu Mungu, sadaka ya kuabudu Mungu, sadaka ya kumheshimu mpakwa mafuta wa Mungu, sadaka ya kwenda kanisani kwa wakati, zote ni sadaka. Wewe haujamuridhisha Mungu. Haleluya! Muridhishe Mungu wapendwa, kwa sadaka inayotoka moyoni mwako. Wakati mwingine hata ukitoa sadaka ya pesa, fikiria. Usitoe kana kwamba mnachangia mchungaji akakule. Hakuna. Unatoa kwa faida yako wewe. Imagine wakati mliwaendea waganga chana, mliwapelekea ng'ombe, mliwapelekea kuku, mliwapelekea kondoo, na zaidi ya yote hata miili yenu walitumia waganga wa kienyeji, wachawi, wachafu kabisa, na unga yako akala ya ugali. Lakini kwa Mungu haukuji na moyo wa kubondeka. Sadaka ya moyo. Nataka kila mmoja hapa aweze kuelewa jinsi ya kuinua madhabahu ya kumtetea. Na yeyote ambaye ako na madhabahu ya kumtetea, hakika hata waishi maisha ya wasiwasi. Halo? Weka mkono wao juu, sema Bwana Yesu, nimekataa kuishi maisha ya wasiwasi. Nitachochea madhabahu ya nafsi yangu. Nitachochea madhabahu ya fedha. Nitachochea madhabahu ya mifugo yangu, ili Mungu nifanikize. Bwana Yesu, uwe msaada wa maisha yangu. Mpatie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hebu soma mstari wa 21. Kuna kitu nataka tuelewe. Baada yani Mungu anaweza akiona tu sadaka baba anabadilika, anabadilika ni hata yeye mwenyewe ni mkali. Baada ya kuangamiza dunia yote, Nuhu alipotoka ili wapatane na Mungu, akatoa sadaka kwanza ya madhabahu, akainua madhabahu kwanza na akatoa chochote kisafi. Wewe madhabahu yako ni gani? Leo uko kwa APOSTLE ZAKAYO Kariithi, kesho uko kwa mganga wa kienyeji, kesho kutwa uko kwa nabii mwingine ako pale Kiromo, Alhamisi uko kwa mwingine sijui ako Dar es Salaam, sijui mwingine ako Tanga, na wote tunatambacha sadaka zao kwao. Kuna mahali nisoma maandiko nikaona ya kwamba palikuwa na mfalme mmoja aliyetoa sadaka zake kwa miungu mingi, akatoa madhabahuni mwa Mungu, akatoa kwa waganga, akatoa kwa manabii wa uongo. Na maandiko husema ya kwamba na vile alivyozidi kutoa ndivyo alivyokufa masikini. Kutoa madhabahu mingi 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 haimaanishi ndio unainua maisha yako, haimaanishi ndio Mungu anakusikia. Shikilia madhabahu moja yenye nguvu, na ukishikilia kwa moyo wako, nataka nikuhakikishie leo hiyo madhabahu itatamka tamko na maisha yako yataendelea katika jina la Yesu. Usimdharau mchungaji wako sababu hana nguvu kama mimi, wala usilinganishe mchungaji wako na mimi milele kabisa. Kila mtu ana nafasi yake. Kama umeingia kwa madhabahu yenye moto kama hii, ingia na moyo na nafsi, ingia na sadaka zako zote, hata kuku zako leta, leta ng'ombe, hata samba uza, leta hela tufanye kazi ya Mungu, wacha msaa. Mungu tunayemwabudu ni mkuu kuliko vyote Bwana. Anaweza tena mambo makubwa na maisha ya mwanadamu yabadilika kwa jina la Yesu. Hebu sikiza hapa vile Mungu amesema baada ya kupokea harufu ya sadaka.
Mstari wa 21.
Sema
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Ndio.
Bwana akasema moyoni, sitailaani tena sitailaani nchi tena.
Ndio.
Baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Ndio. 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 Hebu angalia hapa sasa, mawazo ya moyo wa mwanadamu siku zote ni mabaya. Mwanadamu fikira zake ni potofu. Hata sasa hivi wengine wameketi hapa, mawazo yao ni machafu. Sema machafu. Weka mkono juu, sema Bwana Yesu, niondolee mawazo machafu, niondolee mawazo mabaya katika jina la Yesu. Sema amen. Yaani Nuhu tu alijua sasa watoto wake wataanza kuzaana. Alijua kabisa hapa nina watoto baba, vijana watatu na wameoa tayari wanawake. Kwa hivyo tunaenda kuanza kuzaana sasa. Nifanye nini ili Mungu asikuje kupiga nchi tena na laana? Akaenda akamtolea Mungu sadaka pale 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 pale, na Mungu akasikia harufu ya kuridhisha. Ndipo Bwana aliposikia ile harufu akaapa kwa kiapo, akasema sitaipiga nchi tena kwa laana, wala sitashindana tena na moyo wa mwanadamu, maana mawazo yake ni mabaya siku zote. Wewe hata ukumbuki ile siku ulinifikiria mabaya, hata mimi hapa nakuhubiria kila siku, lakini kuna siku ulinifikiria mabaya na ukanisengenya mahali mabaya. Au kumbuki wewe mwenyewe? Mimi hapa nakuhubiria Injili. Bwana asifiwe sana. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Haya. Ametenda mema. Oh, ameniokoa. Mpe Yesu makofi mazuri Bwana. Acha mzana Yesu. Weka makofi ya sadaka mazuri kwa Yesu. Mpe Yesu makofi ya sadaka. Haleluya! Mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote, lakini sadaka hii Nuhu aliyoitoa ikaridhisha moyo wa Mungu. Ni nani ako tayari kutoa sadaka ya kuridhisha moyo wa Mungu jioni ya leo? Je, nafsi yako iko karibu na Mungu ama iko mbali na Mungu? Sadaka yako ikianza kuhesabiwa mbinguni, Mungu anaweza taka kupatia jibu la maombi yako mpendwa. Sijui wewe ndio unayejua. Sadaka unazotoa kila wakati, hata kuja ibadani peke yake, je, inaweza kuridhisha moyo wa Mungu? Wewe ndiye unayejua, maana fikra za mwanadamu ni mbaya siku zote. Hata saa hii Unalofikiria hapo tu unajua wewe mwenyewe. Unafikiria? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema mimi niko na afya Bwana. Bwana asifiwe. Unakuta kabisa kuna mwingine nimesema toa sadaka kiwango fulani akaanza kulia ndani yake. Kwani mapasta siku hizi wamekuwa ni watu wa sadaka. Kuna mwingine hapa leo amenisekeza mwanangu hapa. Nilimwambia toa sadaka, ananiambia kweli baba nimeenda nikapata kidogo. Lakini bahati mbaya sikuwa nimeweka ndani ya bahasa. Sasa mama yangu amegonjeka, nimetumia hospitalini. Chochote kinaitwa sadaka kina madhara yake na kina uzuri wake. Sadaka sio kitu cha kucheza nacho mpendwa. Unapojitoa kwa Mungu, jitoe ukimaanisha. Nuhu alianzisha harufu nzuri mpaka ikamuridhisha Mungu. Ni kitu gani unafanya? Mje wainjilisti, mna wamisionari mnaokwenda kufanya kazi kule nje, mnaenda kumridhisha Apostle Zakayo? Je, mnaenda kuridhisha moyo wa Mungu? Maana wakati ambapo Aneti, wakati ambapo Jeni, wakati ambapo Pastor Nailenji, wakati ambapo Apostle Taminda, wakati ambapo wewe Hasani na mwenzako mnapotoka nje kuhubiria watu, ni sadaka mnatoa. Mnapoendea watu kunje waokoke, ni sadaka mnatoa. Hiyo sadaka inaweza kuridhisha Mungu, inaweza kuridhisha Apostle Zakayo Kariithi, ama itamuridhisha nani? Unapotoa sadaka yako madhabahuni, inaweza muridhisha Mungu wa mbinguni, ama itamuridhisha nani? Unapokuja kuombewa, unakuja kuombewa tu upate shida zako usiondoke, ama unakuja na moyo? Watu wengi shetani anawatesa, maana hawaji kwa moyo, wanakuja kwa kujaribu na kumudhihaki Mungu. Fikisha nikwambie mpendwa, huyo Mungu unayemudhihaki alidhihakiwa na wana watoto wake kabla ya Nuhu kujenga safina. Mungu alikasirika, wala hakuhesabu hasara. Aliangamiza dunia yote ya kizazi cha Nuhu, kuanzia Adamu mpaka Nuhu, akikubaki mtu isipokuwa Nuhu peke yake na watoto wake watatu na wake zao waliobaki. Na wewe pia unaweza ukabaki katika kizazi hiki ukimuridhisha moyo wa Mungu. Haleluya, amen. Nani ako tayari kumuridhisha Mungu hapo? Acha nione kwa mkono wake. Ni wangapi wangependa kumuridhisha Mungu jioni aliweka mkono juu? Sema, ningependa kumuridhisha Mungu. Rudia tena kwa sauti. Rudia tena kwa sauti. Rudia tena kwa sauti. Usiniridhishe mimi Bwana. Utaniridhishaje mimi marehemu mtarajiwa? Mimi ni mtu atakayelala siku moja na atawekwa ndani ya kaburi lile la mchanga. Achana na mimi. Hata mimi napambana nifurahishe Mungu wa mbinguni. Napambana nione Mungu huyu na macho. Na wewe pia toa sadaka inayofanana na kufurahisha Mungu wa mbinguni. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyeumba bahari, Mungu aliyeumba wanadamu. Oh my God. Hallelujah. Weka mkono, sema Bwana Yesu, nisaidie nikuridhishe. Rudia tena kwa sauti, nisaidie nikuridhishe katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Sadaka usimamisha hasira ya Mungu. Sadaka usimamisha nini? Hasira ya Mungu. Sema nitasimamisha hasira ya Mungu kwa sadaka zangu. Bwana Yesu nisaidie. Mpatie Yesu makofi mazuri jamani. Hebu tuangalie tena kitabu cha hiyo hiyo tu Genesis 12 mstari wa 7. Naomba usome mara moja. Genesis 12.
Mstari wa 7.
Ngapi?
Mwanzo 12 mstari wa 7.
Soma kwa sauti mwanangu.
Biblia inasema, Bwana akamtokea Abraham.
Inasema nini? Bwana akamtokea Abrahamu Ndiyo.
akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Uzao wako nitawapa nchi hii.
Naye huko akamjengea Bwana madhabahu.
Naye huko akamjengea Bwana nini?
Madhabahu aliyemtokea.
Endelea.
8.
Ndiyo.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima Ulio upande wa mashariki wa Betheli.
Tena Ibrahimu akaondoka tena akaenda mlima wa Betheli. Wacha kulala. Pigia Bwana makofi mazuri. Huyu aliyelala mchape kiboko. Tabia mbaya. Usilale. Amen.
Amen.
Ibrahimu akajenga, Bwana akamtokea. Rudia tena wasikie vizuri.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Kisha akaondoka huko. Akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli.
Ndiyo.
Akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi.
Ndiyo.
Na Ai upande wa mashariki.
Ndiyo.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akamjengea Bwana madhabahu wapi? Na tunaona kwanza amejenga madhabahu ya kwanza. Ibrahimu kila mahali alikwenda alijenga madhabahu. Na Mungu akamwambia, nitawapatia uzao wako nchi hii. Kuna wazazi wengi waliotuzaa mashamba yao hawakutolea madhabahu wala hawakutolea sadaka, waliyauza na walipokufa watoto wao wakayauza. Ndio maana nakuta sasa hata wewe shamba lako ni andamo liuzwe, kwa sababu haujamjengea Bwana madhabahu yanayokamata shamba lako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujajengea Bwana madhabahu, kwa hiyo ardhi yako hiyo ulio nayo saa hii, utoe sehemu ya sadaka, useme ni kwa ajili ya ardhi yangu mimi, ili wanangu waendelee kuirithi. Wacha nikwambie, utakapoondoka bandala warithi wanao, utakuta watu wengine wanakuja kuigombania, inaanza kuwa mali ya wengine, inakuwa kesi mahakamani, inakuwa haina msaada. Maana ardhi zako zote ambacho uko nacho haujatolea masadaka ya kujijenga. Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba ardhi hii, mahali hapa nitawapatia watoto wako wote na uzao wako hata milele. Ibrahimu akamjengea Bwana madhabahu, kisha akaondoka akaenda Betheli. Huko Betheli ndiko naye Yakobo alipotokewa na Mungu. Ibrahimu tena akajenga madhabahu. Chochote uko nacho katika maisha yako, kijengee madhabahu ya sadaka. Toa sadaka madhabahuni mara kwa mara kwa ajili ya vitu ulivyo navyo. Usipofanya hivyo, unakuta mtu amegonjeka, ameumwa na magonjwa, mara moja ameenda India, mara moja sio ameenda amelazwa. Familia inakaa chini wanasema, ana nini? Ana mashamba. Tufanye nini? Shamba lake moja liuzwe, lipigwe mnada, linauzwa, ile hela inaenda kulipia hospitali. Kwa nini? Ukifuatafuata ulipolinunua au kulitolea sadaka madhabahuni. Madhabahuni ndipo ulinzi unapatikana wa mwanadamu. Lakini madhabahu ya dhambi, dhambi inapatikana. Anayelipa gharama ya dhambi ni Yesu Kristo. Ila gharama zingine zote za kutunza maisha yako, kutunza vitu vyako, ni wewe mwenyewe. Kwa mapato yako unayopata unainua madhabahu ya kulinda wanao, ya kulinda vitu vyako, kulinda mashamba yako, kulinda ngari yako, kulinda nyumba yako, kulinda hata wakati mwingine hata afya. Weka mkono wako juu, sema, E Bwana Yesu, unisaidie niwe na moyo wa Ibrahimu, moyo wa kujenga madhabahu, moyo wa kuinua madhabahu. Na ndani ya kanisa hili mimi na abundu, unisaidie niinue hii madhabahu, ili madhabahu inene kwa ajili yangu, katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Oh my God. Sasa wewe ukiangalia madhabahu yako ina nguvu, madhabahu yako ina uweza, madhabahu yako ni vunguvungu, madhabahu yako ni baridi ama ni joto. Unajiamini ndani yako unapokuja mbele ya madhabahu hii, unapokuja kanisani ndanda, unapotoa sadaka yako unasikianga uzito wa sadaka yako wewe. Maana pia uzito wa sadaka unamuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tuangalie tena kitabu cha Genesis 13 kuanzia 1 mpaka 16, na Bwana alibariki neno lake. Haleluya, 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 haleluya. Sema amen. Leo somo ni kuinua madhabahu.
Mwanzo 13:1.
Ndiyo.
Kwa jina la Yesu.
Soma.
Abrahamu akapanda toka Misri. Yeye na mkewe.
Yeye na mkewe
na kila alichokuwa nacho.
Na kila wewe sikiza hapa kwa makini Bwana. Akapanda kutoka Misri na mke wake na kila alichokuwa nacho.
Na Lutu pamoja naye.
Na Lutu pamoja naye.
Mpaka kusini.
Ndiyo.
Mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana.
Mpigie Abrahamu baba yetu makofi mazuri Bwana. Mpigie Abrahamu baba yetu makofi. Mwangalie mwenzako mwambie Abrahamu baba yako wa imani alikuwa tajiri sana.
Abrahamu baba yako wa imani alikuwa tajiri sana.
Ukiona akwambie ni mchoyo, muangalie macho makali na umwambie kwa ukali, mwambie Abrahamu baba yako wa imani
Abrahamu baba yako wa imani
alikuwa tajiri sana.
Alikuwa tajiri sana.
Na wewe nje? Halo. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka yeye. Ya. Yaani baba yangu wa imani alikuwa tajiri sana. Endelea.
Mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana.
Ndio.
Kwa mifugo, kwa fedha, na kwa dhahabu.
Ndio. Ndio. Kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Endelea.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli. Mahali pale palipokuwapo hema ya kwanza kati ya Betheli na Ai. 4. Panapo ndipo palipokuwa na madhabahu.
Hapo Betheli alikuwa amesaweka madhabahu yake hapo sasa. Akarudi hapo tena ili pia amtolee Mungu wake madhabahu.
Aliyofanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo.
Pale pale kwa ile madhabahu Ibrahimu akaliita jina la Bwana wapi? Pale. Endelea.
5. Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu.
Ndio.
Yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe.
Naye hata aliyeandamana na Abrahamu naye amefanikiwa. Ako na makundi ya ng'ombe ya kutoza na kondoo Na hema.
na kondoo na hema. 6. Na ile nchi haikuwatosha.
Ile nchi haikuwatosha Ili wakae pamoja.
ili wakae pamoja. Maana mali zao zilikuwa nyingi.
Maana mali zao zilikuwa nyingi. Na mtu wa Mungu aseme amen. Unajua kuna watu wengi wanasema tusubiri the gospel of prosperity, injili ya mpanuko wa maisha, na tumejaza masikini kanisani na mafukara wasio na uwezo hata wa kujinunulia chakula chao cha nyumbani. Unakuta kabisa makanisa ya Pentekoste wingi ni mafukara, hata sio masikini. Maana masikini ana matumaini ya kesho. Matu maskini ana tumaini la kesho, anajua kesho nitapata. Lakini fukara ana tumaini la leo, ana tumaini la jana, hata tumaini la kesho ana kabisa. Maskini ana matumaini afadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo haikuwa mpango wa Yesu Kristo. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya magonjwa na umaskini. Akabeba laana ya dhambi, akabeba laana ya magonjwa na akabeba laana ya umaskini. Kwa hivyo ni hatia wewe kusaliwa maskini sio dhambi, lakini ni dhambi kufa masikini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima ufunguke akili yako. It is not biblical for you to live and die poor. No, no, it is not biblical. Maybe madhabahu ulio nayo wewe uyasibiti chakula, madhabahu ulio nayo wewe yachochoi. Kama una kazi ya kufanya huko nje, njoo uombee hii madhabahu, njoo uombee hii madhabahu. Madhabahu itakuinua. Ombea madhabahu yako wako wewe Bwana. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Ibrahimu alikuwa tajiri sana. Ametoka Misri akiwa maskini, akiwa tajiri sana. Umeingia kwa Yesu uendelee kuishi maisha yale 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 yale? Hapana. It can't work. It can't work in the mighty name of Jesus. Lazima ujue kuchochea madhabahu ya kwako wewe mwenyewe. Ibrahimu akarudi pale Betheli tena na akaliita jina la Bwana mahala pale, mahali ambapo alikuwa amejenga madhabahu kwanza. Wewe madhabahu hii Mungu ameinua kwa ajili yako mpendwa, Hii madhabahu hii imeinuliwa ikutajirishe kiroho na kimwili na ikufikishe mbinguni kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie sio dhambi kusaliwa maskini. Mwambie kwa sauti asikie. Mwambie sio dhambi kusaliwa fukara pia. Mwambie lakini ni dhambi kubwa kuishi maskini na ufe maskini. Mwambie ni dhambi kubwa kuishi ufukara na ukufe fukara. Mwambie kwa sauti, masikini hawana jina duniani, lakini matajiri wako na jina. Mwambie ukishindwa kutajirika ya fedha, mwambie kwa sauti, ukishindwa kutajirika fedha, basi tajirika imani. Mwambie baba yako Ibrahimu alikuwa baba wa imani na alikuwa tajiri. Mwambie tamani kutajirika. Mwambie inua madhabahu yako, chochea madhabahu yako katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri Bwana. Haleluya. Hebu nisomee kitabu cha Kutoka. Kutoka 20 mstari wa 24. Oh my God. Somo hili litakuwa kwa mtandao, uliangalie, ulifuatilie, itakuwa baraka kwako katika jina la Yesu. Rika bagada la mashada. Haleluya, haleluya. Sema nakataa maisha ya umasikini.
Nakataa maisha ya umaskini.
Soma.
Kutoka 20 mstari wa 24.
Ndio.
Utanifanyia madhabahu ya udongo.
Utanifanyia madhabahu ya udongo.
Nawe utatoa dhabihu zako juu yake.
Utatoa dhabihu zako juu ya nini?
Juu ya madhabahu.
Juu ya nini?
Juu ya madhabahu.
Juu ya nini?
Juu ya madhabahu.
Endelea.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Ndio.
Kondoo zako na ng'ombe zako.
Ndio.
Kila mahali.
Ndio.
Nitakapotia ukumbusho wa jina langu.
Ndio.
Hapo ndipo nitakapokujilia.
Hapo ndipo nitakapokujilia Na kukubarikia.
na kukubarikia.
Sema amen. Yaani Bwana Danieli, kama unataka kubarikiwa, toa sadaka zako kwa madhabahu hii. Zamani waliteketeza, saa hii hatuteketezi, tunaleta kwa madhabahu ndani ya kanisa. Yule kuhani Mungu ameweka pale, kazi yake ni kupokea na kukutamukia. Kazi yake ni kusema maisha ya mtu huyu yasikuwe mkia, maisha ya mtu huyu yasikuwe na masikini. Kazi yake ni kufanya nini? Ni kutamuka. We kazi yako ni kuleta sadaka madhabahuni, na ukileta wewe omba na uondoke. Huyu aliye juu ya madhabahu, huyu ndiye Bwana atakayetumia kubariki maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen. Maandiko yanasema ya kwamba nawe utamjengea Bwana madhabahu. Hatujengi yale madhabahu ya samani ya kuchoma. Siku hizi hatutoe sadaka za kuchoma. Kama uko na ng'ombe usa, leta hela madhabahuni. Kama utakuja na ng'ombe yako pia weka hapa, tutaipiga mnanda. Kama uko na mbuzi leta, hata TV iliyo na nyumbani leta utoe. Kama uko na kuku leta. Haleluya. Vyote leta madhabahuni. Haya madhabahu yatapokea vitu vyako hapa, na yakipokea vitu vyako utapokea baraka katika jina Yesu. Haleluya. Usipeleke vitu vyako kwa waganga wa kienyeji tena, wala wachawi tena. Na zaidi ya yote, usitangatangishe kila mahali sadaka zako. Muulize mwenzako, baba yako wa kiroho ni nani? Muulize tena. Muulize tena kwa ujasiri. Haleluya. Yaani sadaka yako huwezi ukapelekea kila mtu unayemwona ati ni mhubiri. Ile kanisa mbale unaabudu, kama wewe si muabudu hapa, kuna mahali unaabudu, peleka sadaka zako kule, peleka mafungu ya 10, peleka kuku zako, peleka dhabihu zako, na Bwana atasikumbuka milele kwa jina la Yesu. Wewe umewahi ona hata matajiri wakiingia makanisani? Umewahi ona matajiri wakilipuka mapepo? Nani amewahi ona matajiri wakilipuka mapepo sana? Hawalipuki mapepo. Kwa nini? Maana maisha yao kuna viwango wamefika.
Milango mingi ya kupokea mambo ya kuangamiza hawapokei, ila wao wana shida zao pia na mateso yao, wana magonjwa yao, wana vitu vyao, lakini mapepo hupenda ukaa mahali kuna ufukara, mahali kuna umasikini, huwa yanajenga mpaka nyumba pale anakaa, ni anasema hatuwezi tukamwacha huyu, huyu masikini hatumwachi huyu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo ukiona kwako umasikini umeanza kuwa mkali na ufukara, mapepo yamejenga makao pale na uchafu umejaa mahala pale. Oh my God, leo natangaza kwa jina la Yesu, mapepo ya ufukara yaondoke kwako, umasikini uondoke kwako kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema sitakuwa masikini tena. Kuna watu wengine masikini wa imani Bwana hawaamini haya mambo, kwao ni kama upusi na ujinga, hawayaelewi. Hawayaelewi. Wewe hujui hata imani peke yake ni utajiri. Imani inaweza kuleta maisha yako yakawa sawa sawa. You don't know that. Wewe hujui hivyo. Yesu alikuwa masikini tuwe matajiri. Wewe unahangaika mapepo leo, mapepo kesho, mapepo mwaka ujao, maana saa yote ndani yako kuna vitu vimekwama. Kuna mahali vitu vimekwama, hivyo vitu naviondoa leo, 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 viondoke leo, viondoke leo kwa jina la Yesu. Weka mkono, sema Bwana Yesu, nakataa umaskini, nakataa ufukara kwa jina la Yesu, na mapepo ya kila aina hayatahamia kwangu kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Mpe Yesu makofi mazuri Bwana. Dada moja alikuja akaniambia nimuombee apate mume. Nikamwambia describe, nielezee unataka mume na gani? Kwanza alikosea sana, maana aliniambia baba nikwambie na usikashirike. Nikamwambia sitakashirika. Akaniambia nataka mwanaume mrefu kama wewe, mnono kama wewe, muhandsome kama wewe. Nikamwambia wewe uko na mapepo ndani yako. Nilipomwambia uko na mapepo kweli akalipuka pale pale pale. Kumbe yale mapepo yalikuwa yameanza kujenga ishia kwangu. Nikayatoa pale pale pale. Binti hata akaamuka akaketi. Nikamwambia niambie unataka mwanaume aina gani? Akanambia baba, kwanza mwanaume akuwe na hela, ya pili akuwe na kazi, ya tatu awe amejenga at least nyumba. Na masomo, na awe amesoma kidogo tu. Nikamwambia kulingana na mahitaji yako mimi nitakuombea, lakini nataka unipatie sadaka ya 1,100,000 Tanzania. Unafikiria ni mzaa? Alileta. Alileta kama mzezo. Na mimi nilipoipokea ile sadaka niliingia maombi siku 3 kwa sababu yake. Wewe sadaka imeingia mfukoni baba, na kuambia rikabaganda rabo senda raba. Sadaka imeinua nafsi yangu, nimepata kahela mfukoni. Hata mzezo, hata kama ni mwezi nitafunga. Oh my God, sadaka baba imeingia mfukoni. Najua kabisa baada ya maombi hapa kuna kakitu kakula. Sio saa hii tunatoa mfuko hapa hakuna kitu. Nitakuombea nini wewe bwana? Tabia mbaya. Leta sadaka nile nisibe nikubariki Bwana. Haleluya. Huwa naseka sana mtu anaitwa Isaka. Alimwambia Esau, enda kawinde uje unipikie nile nishibe ili roho yangu ikubariki. Sasa wewe wakati mwingine unakuja Bwana hata maji hauna. Hata sadaka, hata sonda hamuna. Kama leo nimehudumia watu hapa mpaka nimechoka. Nikakuja kuangalia kikapu ya sadaka nikakuta mbuku. Na nimehudumia karibu watu sijui 30 ama ni wangapi hapa kutoka asubuhi hapa. Nikasema Mungu wa majeshi, leo nimelipa gharama. Sasa nimetoka kule nje kunyosha mgongo, maana huku mgongo nao umeanza kuuma. Nimeketi tangu asubuhi huku kulomba, sasa natembea sasa namna hii mpaka kama mwanamke mjamzito vile anatembeanga, anaenda maternity zamani. Anatembeanga na style. Sasa mimi leo hapa nimetoka natembea na style. Maana wewe utafikiria mchungaji amekausha mgongo, lakini mgongo huko unauma sababu ya kukaa akikuombea. Oh my God. Na waombea mtajirike kwa ajili ya Yesu Bwana. Pokeeni baraka ya utajiri kwa jina la Yesu. Ili mkija kunitembelea pia msikuje tu sababu ni mchungaji. Ukitembelea pastor wako usimtembelee tu sababu yuko wa kutembelewa.
Unajipanga kumtembelea. Unafanya nini? Unajipanga kumtembelea. Ukimtembelea baada ya maombi, unamsalimia na kakitu, unamwambia mchungaji, Bwana akubariki sana. Hapo ndio maombi yanapata joto. Hapo ndio anaraba shandaraba shaka riba alalalalala resenda, anaachilia upako, unatembea na wewe. Kwa nini? Anaye pia amepata maji Bwana. Oh my God, weka mkono wako, sema Bwana Yesu, nitatoa sadaka, nitalisha madhabahu ili yawe na nguvu ya kunitetea. Tuseme amen. Yeah. Utakuta makanisa mengi duniani madogo madogo yanakaa kimasikini masikini. Unakuta kakanisa kabisa kana miaka 20 akajengwi, akaendelei. Waliokaa ndani yake wanakaa tu masikini, nguo ni ile umevaa mwaka mzima. Unavaa nguo moja miaka 3, na wewe unakuja kutongoza hapa madhabahuni na unaanza kupigana na mchungaji. Hati mchungaji wetu hana maono. Umevaa nguo miaka 3 mpaka imechomeka akili. Hainuliwe Bwana Mungu wangu wewe unainua wewe. Miaka 3 na rangi kanisani na bado wewe hata kiatu hauna, tabia mbaya. Toa sadaka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Weka mkono juu, sema Bwana Yesu, nitakuwa mwaminifu kwa kutoa sadaka. Nitatoa mafungu ya 10. Nitahakikisha madhabahu imeshiba ili nisihisi masikini, ili nisihisi fukara. Sema amen. Pale Kutoka 20:24 imesema kwamba nawe utamjengea Bwana madhabahu ya udongo, nawe utatoa sadaka zako juu ya yale madhabahu, za ng'ombe, za mbuzi, za kondoo na vitu vingine, mahala ambapo kila mahali mimi Mungu nimepasagua ili nije nikubarikie hapo. Maisha ya mwanadamu yanabarikiwa kwa madhabahu. Maisha ya mwanadamu awaye yote yanabarikiwa wapi? Kwa madhabahu. Sema amen.
Amen.
Sema maisha hubarikiwa juu ya madhabahu.
Maisha hubarikiwa juu ya madhabahu.
Ndio unaona unakuta President Ruto wakati anataka kusimama kiti, ameingia ndege, ameenda mpaka Israeli na ameenda kwa ukuta wa Nehemia kutoa sadaka. Angalia hapa, nikamuona Obama, the former president of USA, aliingia ndege akaenda Israeli na akaenda akatoa sadaka kwa madhabahu ya Israeli. Na hata mimi najiandaa, nataka kuenda Israeli mwaka ujao, niende nikatoe sadaka pia kwa ajili ya kanisa letu. Mimi natamani kuona nikiwa na watu maelfu na maelfu. Kinachosababisha ni utoaji wa sadaka zetu. Sadaka ya kwanza nimetoa nafsi yangu kwa Mungu. Sadaka ya pili nimetoa kinywa changu Mungu akitumie. Sadaka ya tatu nimesoma mwili wangu kwa Bwana na nikatumbukia ndani, Mungu anitumie apendavyo. Sadaka ingine nimeamua hata kama nikufa nitakufa ndani ya Yesu. Nikuhubiria watu wa Mungu, afadhali nikufe jamani. Haleluya. Lakini wewe tu unachoka, unakuja maombi siku 3 hapo unachoka, tabia mbaya. Bwana asifiwe sana. Ile kanisa napenda sadaka sana. Kama utoi huwezi barikiwa. Huwezi. Kabisa nakwambia huwezi. Huwezi. Mtu asiyetoa afanikiwi.
Amina.
Nakwambia hata kule kwa masisi, ukikufa wanakujanga watu uliowasika. Wale watu haukusika wanakuwa wangumu wa kutoa hela akusike wewe. Wanasema alikuwa mgumu huyu. Hata kijiji kinaulizana maswali, anakujanga kweli? Nakumbuka kule kwetu nyumbani kule imesaliwa, mtu akifa wanatengeneza grupu wananiweka ndani. Sasa mimi nakosa kwenda masisi, lakini natuma kakitu. Natuma kapesa kila wakati ukiwa na masisi. Sasa mzee mmoja akanipigia simu, kiongozi mkubwa, akaniambia, mchungaji woi, habari huko uliko kwema, tunakupenda kwa sababu na wewe unapenda kijiji chetu. Tunaonanga tukiwa na mambo ya masomo na mambo ya masisi unatumanga kakitu. Kwa hivyo kale kakitu kanatangulia kanaongea. Kanaongea kwa mioyo ya watu wanaoishi. Vivyo hivyo na madhabahu. Unapoleta kwa madhabahu, sauti inakuwa na nguvu zaidi. Maana madhabahuni ndio baraka zenu sipo. Hebu soma tena hiyo Kutoka. Nataka usikize vizuri. Kazi ya madhabahu. Usipokuwa na madhabahu ya kukunenea, waganga watakusambaratisha, Wachawi watakumaliza, watu wabaya wenye maneno ya uchawi watakumaliza.
Amen.
Soma tena.
Kutoka 20:24.
Ndio.
Utanifanyia madhabahu ya udongo.
Ehe.
Na utatoa dhabihu zako juu yake.
Utatoa wewe, unatoanga dhabihu zako wapi wewe? Unapelekeanga waganga mara ngapi? Unatoanga dhabihu zako wapi? Sadaka zako unatoa wapi? Endelea, sikiza hapa.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Na ukumbuke saa hii hatutekelezi sadaka. Sadaka hatuteketezi tena. Na ukienda mahali popote ukuta wanateketeza, au ni wachawi na waganga wa kienyeji. Hatuteketezi tena. Yesu aliteketezwa na akawa sadaka ya dhambi zetu ya milele. Sadaka zingine zote tulete madhabahuni. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Kondoo zako na ng'ombe zako.
Ehe. Ndio.
Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu.
Kila mahali Mungu ametia ukumbusho wa jina lake,
Hapo ndipo nitakapokujilia
hapo ndipo nitakapokujilia Na kukubarikia.
na kukubarikia.
Hauna mahali pengine pa kubarikiwa. Kuna mapepo mengine Bwana huwa yanakatalia, maana madhabahu yako au chochei na hela, ni kulalamika tu. Na kazi ya maskini wengi wamejaa malalamiko. Hata mtu akipita na gari yake akimpigia maji kidogo tu anabaki kulaani. Mtu ambaye maisha yake yamefinyiliwa na kugandamizwa kila siku ni kulaani na kulaani walioendelea. Kweli ama uongo? Ya, wamejaa laana midomoni mwao. Matajiri hawataingia mbinguni. Wacha nikuambie, wataingia. Wataingia na utawakuta huko wamekalia viti vya enzi. Haleluya. Kwani wanafikiria wao walizaliwa namna gani wakapata? Walizaliwa kama wewe, wakalelewa kama wewe, na aliingia kwa mimba ya mwanamke kama vile ulivyoingia tumboni mwa mama yako, ndivyo aliyebarikiwa alivyoingia. Ni jukumu lako ujielewe, maana matajiri wengi pia wanachochea madhabahu yao kwa mizimu. Kuna wengine wametoa watoto wao kwa masetani ili waweze kuendelea kimaisha. Kuna wengine wametoa wake zao. Kuna wengine wametoa vitu vya ng'ombe zao. Sasa wewe, ile siku nilimwona mtu mahali, nikaona anajenga nyumba. Lakini wakati nyumba inajengwa, likaya lile trakta, lile katapila ile kuna mkono, ikasimama katikati ya nyumba, ikaingiza mkono, ikatoa mchanga mara ya kwanza, mara ya pili, alafu akaendewa mbuzi aliye hai. Mbuzi aliye nini? Hai. Akaja akawekwa katikati ya nyumba, pa lile katapila tena likarudisha mchanga tena, likafunika tena upya. Mbuzi na likagonga gonga. Nyumba ikaendelea kujengwa. Huyo mtu alitoa nini? Si ni kafara hiyo alitoa pale. Kila atakayeingia pale akuwe maskini ama akuwe mtumwa. Ndio maana nyumba nyingi mnachokaa unakuta umekomboa nyumba ya mtu unakuwa mapale kabisa, maana alitoa kafara zake. Kinachoweza kukutoa kwa kafara na madhabahu kama hicho ni madhabahu unayoabudu kwa moyo wako wote, kwa fikira zako zote na tamanio la moyo wako wote. Unasema madhabahu hii lazima nitasifisha kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu aseme amen. Weka mkono juu kwa sauti, sema Bwana Yesu, uwe msaada kwangu. Rudia tena, uwe msaada kwangu, niweze kuchochea madhabahu yangu, madhabahu naenda kuabudu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie kutoa sadaka za moyo na unisaidie kabisa kwa jina la Yesu. Sema.